Wa pili katika mwanachuoni ambaye kwamba katika jumla ya wanazuoni wamezothubutisha kwamba al-Ashaira ni min ahli sunna wal jamaa, kwamba ni miongoni mwa kundi la ahli sunna wal jamaa, ni Murtadha Zabidi katika kitabu chake Ittihafu Sadati Almuttaqina sharhu ya Ihya Ulumiddin, aeleza wal muradu bi ahli sunna, mapendelewa ya ahli sunna. Unaposikia tamko la ahlu sunna, mapendelewa yake humul firaqul arba'a, nalo ni mapote manne. Almuhaddithuna, wanazuoni almuhaddithuna, kama vile tulivyoeleza katika wale waliosema al-atharia, ambao kwa imamuhum ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Wengine tukasema kwamba ueleza kwamba al-atharia ni almuhaddithuna. Kisa wasufia na ahlu tasawuf, wal ashaira na al-ashaira, wal maturidiya na al-maturidiya, katika miongoni mwa makundi ya ahli sunna wal jamaa. Yani katika ahlu sunna wal jamaa katika masala ya fiqhi, bila shaka madhehebu yake ni yale ambayo kwamba ni mashuhuri. Kuna madhehebu ya al-Imam al-A'zam Abu Hanifa, na vile vile al-Imam Imamu Dar al-Hijra al-Imam Malik, na vile vile Imamuna Shafi'i, kisha kuna al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu jamia. Unapozungumza istilahi ya ahlu sunna wal jamaa katika fiqh, yajulikana kwamba marejeo yao hawa urudi kwa wanazuoni hawa. Katika masala ya itikadi, namna tulivyoeleza ni kwamba huwa ni al-atharia ama ahlul hadith ambao kwamba imamu wao ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal, na vile vile ni al-Ashaira ambao kwamba imamu wao ni al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, na al-Maturidia ambaye kwamba imamu wao ni al-Imam Abu Mansur al-Maturidi. Hawa ni katika maimamu, hawa ni katika viongozi ambao kwamba katika madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa katika masala ya itikadi wanategemewa. Marji ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni kwa upande kama hunu wa maimamu kama hawa ambao kwamba twalowaeleza hapa. Tumethubutisha ahli sunna wal jamaa wa al-Ashaira, na wanazuoni tuliowataja japo wako wengi kulingana na muda na kulingana vile vile na mipangilio tulioipanga, tutatosheka kuwataja wawili kwa upande wa nje au kwa upande wa kwetu hapa, wanazuoni ambao kwamba wenye zitabu ambazo kwamba zimezoenea na vile vile wanazuoni tajika waliotumikia umma katika Afrika ya Mashariki waliothubutisha hili, Sheikh Al-Allama Hassan bin Amir Ash-Shirazi kwenye kitabu chake Wasilatu Raja Sharhu Safinati Naja ameeleza idha utlika ahlu sunna wal jamaa, kwamba inapotulikiwa tamko la ahlu sunna wal jamaa, basi mapendelewa yake akaeleza ni al-ashaira wal maturidia, kwamba al-ashaira na al-maturidia ni miongoni mwa ahlu sunna wal jamaa, wakiwemo na ahlul hadithi ambao kwamba tuliwaeleza, wengine wawatambua kama al-atharia, imamu wao al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Na mwingine katika mwanachuoni ambaye kwamba wa hapa hapa Afrika ya Mashariki ni Fadilatul Ustadh Al-Allama Said Hassan bin Al-Habib Ad-Da'i ila Allah Said Ahmad Al-Badawi bin Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, katika kitabu chake Al-Madhahibu al-Islamia ameeleza vile vile Al-Ashaira kuwa miongoni mwa makundi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Hapa ni kutabaruku tu na kueleza machache katika wanazuoni ambao kwamba walolithubutisha hilo. Hawa tumewataja kwa upande wetu wa Afrika ya Mashariki, na Mola akituwafikia katika nahaji ambao kwamba waliopita al-Ashaira, ikiwa ni katika masala ya taawil, masala ya sifat, tutakuja kueleza wanazuoni wakubwa wakubwa kama kina Sheikh Al-Amin bin Ali Mazrui, kina Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, tuthibitishe katika zitabu zao kwamba masalik au maslak, mapito ambayo kwamba Waliopita al-Ashaira na mapito ambayo kwamba yalosababisha ikhtilafu kuwafanya watu kwamba kuwaita hawa al-Ashaira makosa yao ni kupita mpito unu, basi tutakuja kueleza kwamba wanazuoni kama hawa pia katika zitabu zao ambazo kwamba tuko nazo tutazithubutisha kwamba ni hizi hapa, nao wamepita mapito kama haya. Kwa hivyo atakapokutoka mtu kutaka kuwatoa hawa katika Ahlus Sunna wal Jamaa, basi aamue kwamba atakapokuwazungumza al-Ashaira au kula ambaye kwamba atakayekupita maslaki ya ta'wil au kula ambao kwamba atakayekupita maslaki ya tafwidh au kula ambao kwamba zile sifati atakazokuzifanyia tawili ama kuzifanyia tafwidh akamfanya kana kwamba huyu si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, kana kwamba huyu ameasi Uislamu, kana kwamba huyu ni katika pote ambalo kwamba ni ovu kabisa, basi ajue mwenye maneno kama haya amewadobosha wengi, atakuwa katika ulamai ambao kwamba lau akatajiwa kwamba fulani na yeye pia ameyafanya haya, na wewe umewaangusha hawa, wewe umewatia ila hawa, umewatoa katika daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na hawa pia ukubali kuwatoa kwa kuwa wamefanya yale ambao kwamba wanayafanya haya, basi utaona kwamba ule mtu atakuwa ni mwenye kushangaa, na yote hayo tutakuja kuyathibitisha. Masaliki ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukimaliza al-Ashaira, nisba kama ini ya kuwanasibisha kwa al-Imam Abil Hasan al-Ash'ari. Al-Imam Subuki, Tajuddin Subuki rahimahullah, katika kueleza nisba ya namna ambavyo kwamba wale walionasibika na al-Imam Abil Hasan al-Ash'ari kwamba kule kuinasibisha kwao kulikuwa ni kwa mfumo upi au ni kwa namna gani, kwa njia ya kuinasibisha ni kwa mfumo upi, aeleza kwamba i'lam anna Abul Hasan al-Ash'ari lam yubdi ra'yan, yuwa kwamba al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari akuzua rai yoyote, walam yunshi madhhaban, wala kuanzisha madhehebu yoyote, wa innama huwa mukarrirun limadhahibi salafi, na hakika si lingine yeye amelithubutisha, bali amelitia nguvu, bali amelisherehesha na akazidisha yale ambayo kwamba walioendea salaf wema waliotangulia. Munadhilun amma kanat alayhi sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, munadhilun kawa ni mwenye kuyatetea, amma kanat alayhi, na yale ambao kwamba waliokuweko juu lake sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye. Falintisabu ilayhi, basi kule kuinasibisha mtu au kuinasibisha pote fulani kwamba sisi ni al-Ashaira au mimi ni al-Ash'ariyu, innama huwa bi'tibari, hoko ni kwa kuzingatia annahu akada ala tariqi salafi nitakan wa tamassaka bihi wa aqama alhujaja walbarahina alayhi, kwamba huyo al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari watu wanapojinasibisha naye au mtu anapoinasibisha naye kwamba ni katika al-Ashaira, ni kwamba alichokifanya huyu bwana aliyasherehesha yale ambayo kwamba waliokuwa wameendea salafu wema waliotangulia, na akayatilia nguvu na vile vile akasimamisha huja na ushahidi yulake. Fasara almuqtadi bihi, akaswiri ule mwenye kumfuata yeye, fi dhalika, katika hilo, asaliku sabilahu, yule mwenye kufuata kuandama ndia yake, fi dalaili, katika dalili, yusamma ash'ariyan, akawa ataankuliwa kwamba ni ash'ariyan, yani yale ambayo kwamba aloyathubutisha na akayatilia nguvu na vile vile akayaweka wazi katika yale walioendea salafu salih wema waliotangulia, basi yule anayenasibika naye ndio anaankuliwa kwamba huyu ni al-ash'ariyu ama wengi al-ashaira. Haya ni miongoni mwa maneno ya wanazuoni. Huyo tumemtaja Tajuddin Subuki katika wanazuoni wakubwa rahimahullah, ambao kwamba ameenesha al-intisab kunasibika na al-Imam Abil Hasan al-Ash'ari. Tukikoma katika nukta yetu ni ya kwanza ambayo kwamba tumeanza nayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akituafikia tutakuja kueleza kuzawa kwake al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, mwaka alozawa na pahala alipozawa, Na zile zama ambazo kwamba alizozawa yaliokuwemo yakipitika ni yapi? Kisa Mola Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, tutaeleza vile vile sababu zaloweza kusababisha kupatikana ikhtilafu na kupatikana mabadiliko kwa upande wa itikadi baina ya Waislamu, ikasababisha makundi kama haya kusimama, na lengo yake yalikuwa ni yapi? Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.